Chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 itawasili humu nchini siku ya Jumanne. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, shehena hii ya kwanza itafungua ukurasa wa chanjo hizo kuendelea kuingia nchini. Miongoni mwa watakaokuwa wa kwanza kupokea chanjo hiyo ni wahudumu wa afya, waalimu na maafisa walio kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Na kama Martin Munene anavyoarifu, Waziri Kagwe hata hivyo amewaonya Wakenya dhidi ya kulegeza kamba.
Matumaini ya kushinda vita dhidi ya COVID-19 hapa nchini inaongezeka, huku kampeni dhidi ya vita hiyo ikitarajiwa kupata msukumo siku ya Jumanne pale shehena ya kwanza ya chanjo itakapofika hapa nchini.
We will be getting different numbers. Tuesday, for example, you'll see how many we get on Tuesday. And then perhaps next week there will be more. So it's not just, they are not all coming in one batch. And it is not just one kind of vaccine. Eventually we will have several types of vaccines in the country.
Waziri Kagwe akisema kuwa wahudumu wa afya watapewa kipaumbele kupata chanjo hiyo. Baadaye maafisa wa usalama, walimu na wafanyikazi wengine wa umma walio kwenye hatari zaidi.
The priority is the healthcare workers. They are the people we have to start with. And then following from there, we will then go to even other people who are in the front line, like the police and the teachers and so on. And of course, people with comorbidities are also part of the frontline risk takers that we have to adopt. So we have got a very clear plan of who gets them first, second, third. So it's not something that is going to happen instantly in a day. It is a process that is going to be there.
Hata hivyo, kwa mujibu wa Waziri Kagwe, kufikia sasa hakuna watu binafsi wanaoleta chanjo hapa nchini, kwani kwa sasa ni serikali inayopewa kipaumbele.
We don't have any private vaccines yet in the country. The priority obviously is government to government as far as the manufacturers are concerned. We also have to have indemnities. You know, the government has to indemnify the company that is bringing the vaccines. So the private sector would also have to have indemnity.
Wakenya wanatakiwa kuendelea kuzingatia kanuni za kuzuia corona, haswa kufuatia kuongezeka kwa maambukizi. Serikali pia ikionya kuwa ujio wa chanjo hiyo sio ilani ya ukaidi.
You see, by the time you are noticing higher figures, it means that possibly we are already experiencing a community spread by that time. So it is a question of ensuring that the surge does not go further. So we are making all the arrangements. We are making sure that we are sampling enough to see whether indeed it is going up. But the only arrangement that one can make in a COVID situation is social distancing, is the masks, the same things that we have said over and over again.
Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.